Karibu mtazamaji wa TV Sibuka katika Jionee Habari. Jina langu ni Felix Daniel Kaombwe. Tunaanza na muktasari. Baadhi ya madereva wa bajaji kutoka vituo tofauti eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam walifunga barabara iliyopo eneo la kituo cha polisi cha Kijitonyama na kuleta fujo kwa muda kwa madai ya kukitaka kituo hicho kimwachie huru dereva mwenzao ambaye ameshikiliwa kituoni hapo. Vijana wameshauriwa kujitokeza kwa wingi katika mafunzo ya Chama cha Msalaba Mwekundu ili kukabiliana na maafa pindi yanapojitokeza wakati wowote. Habari kamili. Tanzania inatarajia kupokea zaidi ya wageni 500 katika mkutano mkubwa wa kwanza wa Smart Partnership utakaofanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa Mwalimu Nyerere kuanzia Juni 28 hadi Julai mosi mwaka huu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bwana Bernard Membe wakati alipokutana na mabalozi mbalimbali kuhusiana na mkutano huo. Waziri Membe amesema ni mkutano utakaojenga heshima, huku akisema unafanyika kwa nchi zinazoendelea na wenye ajenda kujadili hali ya sayansi na teknolojia katika nchi zetu, ambapo wageni hao watatoka katika nchi 10. Aidha, Waziri Membe ameitaka halmashauri ya jiji kuweka mazingira safi ikiwemo kuimarisha taa za barabarani na kuziba mashimo yaliyopo barabarani.
Ni mkutano maalum wa nchi zinazoendelea unaotaka kuwa na ajenda maalum ya matumizi ya sayansi na teknolojia katika kujikwamua kiuchumi au kutumia sayansi na teknolojia katika maendeleo yetu. Mikutano ya aina hii ilianza Malaysia na wenyewe wamefanya mikutano hii zaidi ya mara 9 sasa. Ni mikutano mizuri sana kwa sababu wachumi, wana maendeleo, wanaharakati wa dunia hukusanyika na wanajiweka kwenye makundi mbalimbali kuzungumzia changamoto za maendeleo, matatizo ya maendeleo na namna gani sayansi na teknolojia vinaweza vikatumika sasa katika maendeleo hayo. Sasa Rais Jakaya Mrisho Kikwete mwezi Mei mwaka 2012 ndio alikubali kwamba mwaka 2013 Tanzania itakaribisha ujumbe huu. Na mnajua kwa nini. Sababu yenyewe ni kwamba ukumbi wetu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao ulifunguliwa na yeye mwenyewe Rais Kikwete pamoja na Rais wa China Xi Jinping umekamilika na uko tayari kubeba ule wageni wasiopungua 1800 kwa mpigo, ukiachia mbali vyumba vingine ambavyo vinaweza kuchukua wageni takriban 500 mpaka 600 hivi, na huduma zote ziko pale. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania tunaweza tukaichukua mikutano ya dunia, na ndio maana tunaanza na hiyo Smart Partnership. Hadi sasa hivi tumepata nchi 10 za maraisi wanaokuja kuhudhuria, lakini pia maraisi 5 wastaafu kutoka nchi mbalimbali wamethibitisha kuja. Tungali na siku 10 zaidi ya kupokea mapendekezo, kupokea idadi ya wageni watakaokuja kwenye mkutano huu wa kimataifa wa maendeleo ya uchumi kwa kutumia sayansi na teknolojia. Tuna siku 10 hizo tutazidi kuwakaribisha.
Vijana wameshauriwa kujitokeza kwa wingi katika mafunzo ya Chama cha Msalaba Mwekundu ili kukabiliana na maafa pindi yanapojitokeza wakati wowote. Hayo yamesemwa na Rais wa Chama cha Msalaba Mwekundu Dr. George Nangale wakati wa ufunguzi wa kambi ya mafunzo ya siku 10 kuanzia leo ya chama hicho tawi la Mzizima jijini Dar es Salaam. Dr. Nangale ameongeza kuwa mbali na mafunzo hayo, pia chama hicho kipo katika mikakati ya kuandaa maendeleo katika kipindi cha miaka 3 ijayo ili kujitegemea kwa kubuni miradi mbalimbali ya ufanyaji kazi ili kupata rasilimali.
Sasa hivi katika nchi yetu tumeona kwamba matumizi ya vifaa vya mashine, matumizi ya vifaa vya umeme yanazidi kuongezeka kadiri nchi inavyopiga hatua za kimaendeleo. Tunaacha kutumia zana za jadi, Tunakwenda sasa kutumia zana za kisasa, na zana za kisasa nyingi ni zana za kimashine na ni zana zinazotumia umeme. Tumeona majengo yetu mengi, hata matumizi ya nyumbani, hata ukiangalia pale nyumbani kwako tu utaona kwamba vifaa vingi sana vya umeme, vifaa vingi sana vya mashine. Lakini matumizi ya vifaa hivi yanaambatana na ajali mbalimbali, kwa sababu kwanza sio watu wote wanaovitumia vifaa hivi wanafahamu manual zake, matumizi yake sahihi. Umeona magari yanazidi kuwa mengi katika nchi yetu, na kuwepo kwa magari kunaambatana pia kuwepo kwa ajali, matumizi yasiyo sahihi ya barabara. Ajali ni nyingi Tanzania. Elimu inafanyika ya kujaribu kupunguza hizi ajali kwa madereva na watumiaji wengine, lakini kuna mambo ambayo hatuwezi tukaepuka sisi kama Msalaba Mwekundu kwa jukumu letu lile la uokoaji, lakini jukumu pia la first aid. Unakuta gari nyingi katika nchi yetu hazina zile first aid box. Kwa kutokea ajali wakati mwingine inakuwa kuna watu wanatoka damu mpaka wanakufa kwenye site ya ajali. Lakini pengine kungekuwa na ile first aid tool ile ingeweza kuokoa maisha yao. Kwa mafunzo kama haya yanasaidia ule umuhimu wa kujifunza namna ya kuwahudumia majeruhi na namna ya kuhudumia tukio zima linapotokea, huduma ya kwanza kabla ya kupelekwa wapi? Kupelekwa hospitali. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, napenda nitamke sasa kwamba kambi ya mafunzo ya Chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Dar es Salaam ambayo imebuniwa na Mzizima na tawi la Mzizima imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Msalaba Mwekundu tawi la Mzizima, Dr. Juma Sufiane, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wa kujifunza na kujikumbusha mambo mbalimbali ya msingi na yenye ufanisi wakati wa maafa.
Kwa hiyo safari hii tukawaita wenzetu wa tawi la Feri Marini, tawi la Kisutu, Majohe, Kipunguni, Kawe, Mabibo, Kidole, maeneo ya Mvuti kule, tawi la Kimbiji, Nzasa, Charani. Nao wataalamu wazuri kabisa katika mambo ya redio ambao ni wanatawi wetu, wamesomea Marekani na Italy, na vyombo vyote vinavyohusu redio tunavyo hapa, ikiwa pamoja na base stations. Kwa hiyo wengine watapata
Nao washiriki wa mafunzo hayo wametoa wito kwa vijana kujitolea kupata mafunzo hayo ili kuwasaidia kupata ufahamu wa faida za uokoaji katika kutoa huduma ya kwanza.
Mimi mafunzo haya kwanza nilishasoma mafunzo haya, na mara nyingi waga tunarudia rudia kwenye kambi kama hizi, tunakumbushana kwa sababu ya maafa ambayo yanatokea mbalimbali, kwa sababu maafa yako tofauti, kuna mabomu, kuna mafuriko, kuna janga kama lile la juzi lilotokea la gorofa, na vitu sasa hivi vinaenda vinabadilika kutokana na mwanzo nilivyokuwa nimesoma, tulisoma vitu tofauti, yani sasa hivi hii sayansi na teknolojia vitu vinakuja vipya. Kwa hiyo lazima kujikumbushia na kwenda na wakati, tofauti na mwanzo vile nilivyosoma, kwa sababu mwanzo nilisoma muda mrefu tangu mwaka 2000. Kwa hiyo hizi kambi zinanisaidia kukumbushia na kutokana na muda tuliokuwepo, kutokana na sayansi teknolojia, vitu vinavyokuja sasa hivi tofauti na mwanzo nilivyosoma, nilivyoingia darasani mwaka 2000. Changamoto za kawaida sio ngumu, tunakabiliana nazo tu kutokana mara nyingine unakuta kipato ndo kinasumbua katika uandaji, unakuta bajeti yenu mlopanga haifikii vile kutoka kwenye misaada mlivyoomba, kwa unakuta kuna baadhi ya vitu vichache vinakuwa vinapungua, lakini Mungu anasaidia tunafika.